Wakina mama mnaweza? Wakina mama mnaweza? Makofi ya mdomoni basi. Wakina baba mpo? Wakina baba mpo? Unguruma basi kidogo hapo. Kwa sababu shangwe la kina mama, kwa sababu wakina baba mko vizuri, au sio? Vijana wenzangu mpo? Vijana wenzangu mpo? Piga kelele na miruzi, wale wa upande mwingine wajue kabisa kwamba hapa kimeingia chuma cha reli. Bwana Makanji akisikia sauti hizi aweze kukimbia kabisa. Ndugu zanguni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wale wa vyama vingine, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu ni watu wa Buseresere, tunawapenda sana watu wa Katoro pamoja na Ludete. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Buseresere, Katoro na Ludete huwezi ukazitenga, zinaingiliana kwa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba mtupe ridhaa tena ya Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwaletea maendeleo. Ndugu zanguni, maendeleo yoyote duniani yanapatikana kwenye Chama cha Mapinduzi. Hakuna maendeleo yoyote unaweza kuyapata duniani tofauti na kumpata rais kwenye eneo lako. Tunaye rais anatoka kwenye maeneo yetu, tumuunge mkono. Ndugu zanguni, na sisi wana Buseresere, ninajua kuna wapiga kura hapa, tunaombeni kura zenu, tunaombeni mtupe Kigongo. Tumeshirikiana katika kupima huu mji na yako mambo mengi tunashirikiana pamoja, ikiwa ni pamoja na huduma za afya, na leo tuna hospitali yetu. Kwa hiyo muendelee kumwamini Kigongo pamoja na Seba na wengine wote wakishirikiana na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Chato pamoja na jimbo la Busanda. Tunaombeni muwape kura za ndio ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na Mungu awabariki. Kigongo oye! Seba oye! Kalemani safi! Magesa safi! Asanteni sana na Mungu awabariki.
CCM oye! Mwabagala oye! Wakina mama mpo? Makofi ya mdomoni basi. Wazee mpo? Unguruma basi kidogo. Vijana wenzangu, kelele na miruzi. Mimi nilishakuja kufanya mkutano hapa. Kwa kweli wananchi wa Mwabagalu wamenihakikishia kwamba kura zote zitakuja kwako Mheshimiwa mbunge, kwa mambo ambayo umewafanyia. Miaka 5 iliyopita Mwabagalu haikuwa hivi. Maendeleo ni michakato. Niliwaeleza mambo mengi ambayo umewafanyia, umeshasema. Maji visima kweli umeshafanyia utafiti. Uko mpango wa muda mrefu wa maji ambayo yanakuja maeneo haya umeshatupa fedha. Umeme umeshafika kwenye vijiji vyangu vyote. Sasa tunataka watupe ridhaa tena ili umeme uweze kufika kwenye vitongoji. Kwa kweli nilishawaambia kwa heshima kubwa uliotupa kata ya Buseresere, kwa kweli wameniahidi kukupa kura nyingi za ndio.